Yes, jioni ya Julai 2 kwa maana ya siku ya Jumatano, klabu ya Ismailia kutoka kule nchini Misri ilichapisha chapisho la utambulisho wa kocha wao mpya Miloud Hamdi. Yes, kocha aliyekuwa anakinoa kikosi cha Young Africans ya Tanzania katika msimu wa 2024 2025. Maswali yamekuwa mengi juu ya Miloud Hamdi. Wapo ambao walitamani kuona akiendelea kusalia ndani ya Young Africans, lakini wapo ambao wamesema sawa aende. Sasa hapa tunakwenda kuangalia sababu ambayo imemfanya Miloud Hamdi aweze kutimka kwenye kikosi hicho au Young Africans waweze kumpa baraka na kumruhusu aondoke kwenye kikosi hicho. Ikumbukwe Miloud Hamdi ni kocha ambaye Tanzania alitambulishwa na kikosi cha Singida Black Stars. Yes, na baada ya kuingia kwa miamba hiyo hakuwahi hata kusimamia mchezo mmoja wa ligi kuu. Klabu ya Young Africans kwa wakati ule ilikuwa imepoteza kocha wake kwa maana ya Sead Ramovic ambaye alikwenda kujiunga na klabu ya CR Belouizdad kwenye mazingira ambayo Young Africans kama hawakutegemea hivi, Sead akaondoka. Hivyo basi mbadala wake wakampata Miloud Hamdi, na hiyo ni kutokana na mahusiano mazuri ambayo yapo kati ya Young Africans pamoja na Singida Black Stars. Sasa baada ya kutua kwenye kikosi cha Young Africans, wapo watu pia walikuwa na doubt kwamba kocha huyu ataweza ama itakuwa vipi, lakini Miloud Hamdi performance wise ndani ya Young Africans ilionekana kuwa bora. Sasa kwa nini Young Africans wamemruhusu Miloud Hamdi aondoke? Kabla ya yote tuangalie akiwa na kikosi cha Young Africans mambo yalikuwa vipi. Tukimwangalia Miloud Hamdi katika ligi kuu ya NBC, aliingia bado raundi 13 kuisha. Miloud Hamdi aliingia bado raundi 13 kuisha kwa ligi, lakini katika michezo hiyo 13 ambayo yeye ndo alisimamia kwa mara ya kumaliza ligi kuu ya NBC, mchezo wa kwanza kabisa ambao alianza nao ilikuwa dhidi ya JKT Tanzania, ule ambao walipigwa kule Mbweni Meja General Isamuhyo. Mchezo ule ulimalizika kwa suluhu ya bila kufungana. Sasa ile ndo mechi pekee ambayo Mwamba alitoa sare, lakini michezo 12 ameshinda. Yes, win michezo 12 na mchezo mmoja tu ndo alitoa sare. Kwa hiyo alikuwa na ushindi wa mechi 12 na mechi moja alitoa sare. Lakini kwenye magoli alifunga magoli 41. Yanga yake imefunga magoli 41. Hapa nazungumzia ligi kuu peke yake. Na kwenye kuconcede aliconcede mabao 3 peke yake. Hii ni form bora, hiki ni kiwango bora ambacho Miloud Hamdi amekionesha, ambacho kocha ambaye mwenye daraja la namna hii ni kocha mzuri. Sasa amefanikiwa kuonesha hiki ambacho amekionesha kwenye kikosi cha Young Africans, na kama haitoshi amewapa ubingwa wa ligi kuu ya NBC, amewapa ubingwa wa kombe la CRDB. Huyu ni Hamdi Miloud. Amewapa pia ubingwa wa kombe la Muungano. Maana yake Miloud Hamdi ametoka ndani ya Young Africans akiwa na mataji matatu, 3 trophies. Yes, sasa ukiangalia hizi takwimu unaona kwa nini Young Africans wanamwachia. Hilo ndo swali wamemwachia, hilo ndo swali ambalo ungeweza kujiuliza kwa haraka haraka. Miloud Hamdi licha ya kuwa na namba hizi, kumbuka kwanza uingiaji wake tu ndani ya Young Africans haikuwa uingiaji wa kutarajiwa. Yaani viongozi wa Yanga hawakujiandaa na kumchukua Miloud Hamdi, ilikuwa ni mbadala, kulikuwa hakuna namna wakati ule Sead Ramovic ameondoka, hivyo mahusiano yao mazuri na Singida Black Stars ikawalazimu kwenda kumchukua huyu kocha na kuingia kwenye kikosi cha Young Africans. Baadaye Singida wakaja kulalamika kidogo, lakini kesi ikawa imezimika kwa namna hiyo. Kwa hiyo Miloud Hamdi akaja kuwa kocha halali wa kikosi cha Young Africans kwa maana ya kumalizia msimu wa 2024 2025. Sasa Young Africans wanakwenda katika msimu mwingine, kwa maana msimu mwaka 2025 2026, 25 26, na msimu huu wana mpango nao mkubwa kweli kweli. Na anasema hivyo kwa sababu Young Africans ndani ya Tanzania, ndani ya michuano ya ndani, kwa maana local tournaments, Yanga hawana shida, wameshachukua vikombe vingi, ndio klabu ambayo inaongoza kwa kuchukua vikombe vingi vya ligi. Ndio klabu ambayo imepata mafanikio makubwa zaidi kwenye takriban miaka 4 mfululizo, ukiachana na ile ya muda wote, lakini kwenye miaka 4 mfululizo wameidominate ligi ya ndani au mashindano ya ndani kwa ujumla wake. Sasa Young Africans katika msimu wa 25-26 wenyewe wana picha nao kubwa, wanaopiga picha ya kuwa msimu bora zaidi pengine. Na wapi wanapiga picha hiyo? Kwenye michuano ya CAF kwa ngazi ya klabu. Young Africans wana mission maalum katika michuano ya ligi ya mabingwa msimu huu wa 2025 2026. Hivyo basi, miongoni mwa maeneo ambayo wanataka kujihakikishia kwamba wana quality ya hali ya juu ni eneo la technical staff, kwa maana ya coach, kwa maana ya eneo la kocha. Miloud Hamdi ni kocha mzuri ambaye amefanikiwa ndani ya Tanzania, lakini ukiangalia performance yake ambayo ameionyesha ni performance nzuri, lakini hata makocha ambao walipita walikuwa na performance bora pia, kwa maana ya Sead Ramovic alikuwa na performance bora, Miguel Gamondi pia naye alivyoipokea timu alikuwa na performance bora, Nasreddine Mohamed Nabi naye alikuwa na performance bora. Kwa hiyo Young Africans wanaamini katika ligi ya ndani timu yao tayari ipo stable, ina nguvu ya kutosha ya kuweza kuchallenge kwa misimu ijayo, hata kama Miloud Hamdi hatakuwepo wataleta kocha mwingine. Kwa hiyo wanaamini katika foundation ya klabu yao, namna ambavyo wameitengeneza na kikosi ambacho wako nacho. Lakini kwenye eneo la coach wanahitaji kocha ambaye anaweza kuwavusha zaidi katika michuano ya kimataifa. Sasa Hamdi Miloud sio kocha mdogo tunapokuja kwenye hadhi ya kimataifa. Ni kocha ambaye amewahi kufika katika stage ya mwisho kabisa ya ligi ya mabingwa Afrika, lakini Yanga hawaridhiki tu na hiyo na huo wasifu ambao wako naye, kwa maana ya hautoshi wasifu wa Miloud Hamdi ambao mwaka 2015 alicheza fainali ya CAF CL akawa rana kwa maana ya kupoteza mbele ya TP Mazembe. Hii ndio kumbukumbu bora zaidi ya Miloud Hamdi katika michuano ya kimataifa akiwa na kikosi cha USM Alger ya Algeria. Kwa hiyo performance hii takriban miaka 10 sasa imepita tangu alivyofanya hivi. Kwa hiyo kwa Young Africans hii hawajaichukulia serious, hawajaichukulia kwa umakini. Hii ni sababu ambayo haitoshi kwa namna ambavyo wao wanataka kwa kocha ambao wanamhitaji, kwa maana ya uchezaji no doubt Young Africans tunaishuhudia imekuwa ikicheza vizuri, kwa maana kupata ushindi consecutively, Young Africans wamekuwa wakipata ushindi vya kutosha, lakini kiu yao ni kimataifa. Wanafanyaje katika anga la kimataifa? That's why hata sokoni makocha ambao wamekuwa wakihusishwa nao ni makocha ambao wana experience ya kutosha zaidi katika hilo anga la kimataifa. Miongoni mwa makocha ambao walikuwa wakihusishwa nao ni Jean Florent Ibenge ambaye kwa namna moja au nyingine ni miongoni mwa makocha ambao wamefanikiwa kutoka Afrika, kwa maana wale wazawa ndani ya Afrika. Kwa hiyo huyo ni mmoja wapo, lakini pia walikuwa wakihusishwa na Rulani Mokwena, yes, kocha ambaye kwa sasa hana kazi baada ya kumalizana na Wydad Casablanca, lakini ni kocha ambaye alianza kufanikiwa tangu akiwa Mamelodi ili mwaka 2016 wanabeba Champions League. Pitso Mosimane head coach, Mokwena alikuwa kama assistant wake, baadaye akaenda Orlando na baadaye akarejea tena Mamelodi kama head coach na akachukua ubingwa wa AFL, na performance wise ilikuwa bora kwa Mamelodi Sundowns katika michuano ya kimataifa. Kwa hiyo hiyo ndo kaliba ya makocha ambao wanayahitaji, lakini bado kuna changamoto ya kuwalipa hao makocha wakubwa. Jean Florent Ibenge ni miongoni mwa makocha ghali, hata huyo Rulani Mokwena na mwenyewe pia ni miongoni mwa makocha ghali, lakini licha ya kushindwa kuwalipa makocha hao, bado wanaamini kwa Miloud Hamdi kwenye safari yao ya kimataifa bado alikuwa inahitajika nguvu nyingine ya ziada, na Miloud sio tu katika kipindi cha mwisho ndio imefahamika hatima yake. Hapana, Young Africans walishaanza kutafuta kocha mbadala wa Miloud Hamdi kwa kipindi kirefu kabla ya hiki ambacho tumekiona wakati huu kikitokea. Amekwenda kujiunga na klabu ya Ismaili. Yes, Ismaili ni miongoni mwa klabu kubwa ndani ya Misri. Ni klabu ambayo ukitoa Al Ahly, ukitoa Zamalek basi Ismaily wanafuata. Nazungumzia profile, ule wasifu wa klabu kwa muda wote. Ismaily wanashika nafasi ya tatu kwenye GOAT wa kandanda ya Misri, yani greatest of all time wa kandanda ya Misri. Hawa ni mabingwa wa ligi ya mabingwa Afrika, wakati huo wakiitwa klabu bingwa Afrika mwaka 1967, michuano ambayo ilianza rasmi mwaka 1964. Yes, wao wakabeba mwaka 67, ndo klabu ya kwanza kutoka ukanda wa Afrika ya Kaskazini UNAF kubeba ubingwa wa michuano ya klabu kwa maana ya CAF Champions League wakati ule klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo Ismaily ni miongoni mwa klabu zenye profile nzuri. Sasa Ismaily wameachana na kocha wao Juni 30, Tamer Mustafa ameondoka kwenye kikosi hichi. Ni kocha ambaye aliingia mwanzoni mwa mwaka huu kwa ajili ya kwenda kuwa kama kocha wa mpito ambaye anatakiwa kumalizia ligi na amemaliza ligi Juni 30, juzi tu hapa ndio ilikuwa mkataba wake umemalizika rasmi na Miloud Hamdi ametambulishwa. Utambulisho wake ndani ya Ismaily, ametambulishwa kama assistant coach, kama amini kumradhi, ametambulishwa kama technical director kwa maana ya mkurugenzi wa ufundi ndani ya kikosi cha Ismaily. Lakini hilo mkurugenzi wa ufundi ni jina tu ambalo baadhi ya ligi wamekuwa wakilitumia. Anaweza pia kustand kama head coach. At the moment Ismaily wameondokewa na kocha wao Miloud Hamdi. Kuna uwezekano mkubwa akaenda kuwa head coach ndani ya kikosi cha Ismaily, na hiyo kutokana na profile yake ambayo yuko nayo ndani ya kikosi hicho. So hiyo ndio situation ambayo ilitokea kwa upande wa Young Africans na sababu ya wao kuachana na Miloud Hamdi, lakini ndo hivyo amekwenda Ismaily kwa maana ya Misri. Huku Ismaily sio mara ya kwanza kuchukua mchezaji kuchukua mdau wa michezo kutoka Tanzania. Ukiachana na huyu ambaye ni coach, walimchukua pia Yahya Zaidi kutoka Azam FC. Kwa wakati ule aliwahi kucheza hii Mtanzania huyu ambaye kwa sasa anakipiga kwenye kikosi cha Azam FC, alirejea nyumbani, lakini aliwahi kukipiga kwenye kikosi hiki cha Ismaily ya kule Misri, wanajiita El Darwesh kutoka kule jijini Ismailia nchini Misri. Sasa hapa nakwenda kukuuliza wewe mwanamichezo, inawezekana ikawa ni shabiki wa Young Africans au sio shabiki wa Young Africans, kwa mtazamo wako kuachana na Miloud Hamdi kwa Young Africans, wewe unalionaje? Ni sawa, ilistahili Yanga kuachana naye au unaona Yanga wamepoteza kocha mzuri, kwa maana wamefanya makosa kumruhusu Miloud Hamdi aondoke, kwa sababu walikuwa na nafasi ya kuweza kumwongezea mkataba, project ilikuwa zimependana, kwa maana Young Africans walivyomchukua Miloud Hamdi aliyofanya vizuri, ikawa wamemfurahia, wakaendelea kumkumbatia na kuwa naye. Lakini kwa upande wa Miloud Hamdi na mwenyewe pia alikuwa ameridhishwa na project ya Young Africans, lakini finally decision imekuja na kumtoa Miloud Hamdi. Mtazamo wako uko vipi? Nenda katika comment section, weka hapo comment yako juu ya sakata hili lilivyotokea na sababu ya kuachwa kwa Miloud Hamdi. Mpaka wakati mwingine, hii ni Mzinga Sports.